Uabudiwe sana.
Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Baba, uinuliwe Baba, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Sema inuliwe Yesu, aabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Nawe uinuliwe Masi, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Nawe uinuliwe Baba yetu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Uinuliwe, oh inuliwa, uabudiwe,
Yesu, uabudiwe sana.
Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
uabudiwe, Yesu uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
uabudiwe, Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
uabudiwe, Yesu uinuliwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day for teachings.
Unapokuja kanisani, unakuja ukiwa tayari.
Whenever you come to church, you come being ready.
Usije kama mtu mwenye kubahatisha.
Don't come as if you're guessing around.
Mungu huwa amempa tayari mtumishi wake neno la kutuambia.
Normally, God has given his servant the word to tell us.
Anataka wenye kusikiliza.
He is waiting for the listeners.
Kwa hivyo tumsikilize yeye,
So let's listen to him.
atuambie kila neno ampalo, atuambie ndilo litakalotufaa sisi.
Let him tell us. Every word God gives him, let him tell us. That's what will benefit us.
Maneno mengine tuyaweke kando, tusikilize yale anenayo.
Other issues, set them aside. We listen to whatever is ministering.
Ukija kanisani, njoo kwa lengo la kusikiliza mtumishi wa Mungu.
When we come to church, come with an intention to listen to the servant of God.
Hata kama una maneno mangapi na maneno mangapi, yaweke kule kando, sikiliza mtumishi wa Mungu.
Whatever you have with you, whatever heap of words you have with you, set them aside and listen to the servant of God.
Ndio maana watu wote wamekaa, yeye peke yake
That's why all are seated. He is the only one
atasimama, na anaposimama maneno aliyo nayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wake.
to stand. And whenever he stands up, the words he hath don't come from his own soul. They come from God off.
Ukimsikiliza wewe ndio utakayefaidika, wewe ndio utakayefaika, maana maneno hayo yametumwa kwa ajili yetu.
When you listen to him, you are the one who will earn a benefit. You are the one who will be benefited because those words have been channeled for our sake.
Kwa hivyo tumsikilize kwa moyo mmoja, tumsikilize kwa furaha, tumpokee.
So let's listen to him common-heartedly and listen to him merrily and receive him.
Maneno aliyonayo ni kwa ajili ya uzima wetu.
The words he hath are meant for the sake of our life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingi sana mimi sipendi kumchelewesha mtumishi wa Mungu,
A lot of time, I don't like delaying the servant of God because for him, he has very important words indeed.
maana yeye ana maneno ya muhimu sana. Si vizuri kuchukua wakati wake yeye na kuutumia wewe.
It's not good at all to spend his time and you utilizing it. No.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Without wasting time then, I ask you bow down our heads. We bow down our heads that to give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismail Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa wokovu wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao jioni ya leo umeutayarisha Bwana kwa ajili yetu.
Baba, asante kwa kila uliyemleta. Naamini hata wale ambao Bwana hawajafika, uko tayari Bwana kuwaondolea vikwazo na vizuizi vya kila aina barabarani ili kuja kulisikiza neno lako ambalo umelitayarisha Bwana jioni ya leo kwa ajili yetu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Be settled wherever you are. The word is coming right there.
Chukua kilicho chako, sikiliza, chukua lililo lako, uende nalo.
Take what belongs to you. Listen. Take what belongs to you. Go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Jioni hii tuko hapa tunasikiliza yale yote Mungu wa mwanzilishi atakao kujalia nayo.
This evening, we are here listening. Whatever that God of the founder will enable you with.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda
securing us
mpaka ametuleta tena jioni ya leo,
till he has brought us again this evening.
jioni njema ya kukumbushana.
A good evening to remind ourselves,
Kila mmoja
everybody,
hakikishe ana amani na watu wote,
to make sure he hath peace with all.
awe mdeni kwa jirani yake kumtendea mema.
To be indebted to his neighbor doing good unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yako saa yote utafute kuwa na amani na yule
Your soul every time. Seek to have peace with everybody around you.
ni wa nyumbani mwako, na jirani yako, ni kazini, ni mkubwa kazini, amani na watu,
Be it your own partner, be it your neighbor, be it in your place of work, your boss at work, peace with all men.
kama Paulo alivyosema
As Paul said
katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
in Hebrews, seek peace with all men.
Wewe umejaa makosa, ukwaze huyu, ukwaze yule, ukwaze yule.
You are full of offending people around you.
Nasema kesho nitatengeneza kitu.
You say, tomorrow I'll amend this.
Kesho si yako, si yangu.
Tomorrow is not set for you or mine.
Saa hii ndio yangu, ndio yako.
We only own this minute.
Tafute kwa bidii kuwa na amani.
Follow peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Sikwaze mwingine kwa sababu ya chakula cha duniani hapa ambacho kinapita,
Don't offend somebody else because of food, of this world that is temporary.
chakula, mavazi, basi utie huzuni mwingine
The food, dressing code. So you get one to sorrows
kwa sababu ya riziki ya duniani hapa.
because of the meat of this world. No.
Tafute amani.
Seek peace.
Ndio Paulo akasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
That's why Paul said, rejoice in the Lord always. Again I say rejoice.
Haja zenu ajue Bwana.
Your request to be known unto the Lord.
Hata shida iko, tena ufurahi.
Whatever problem you have, again rejoice.
Tabu iko, ufurahi.
Problems are there, rejoice.
Mema yako, ufurahi.
Nothing good, rejoice.
Siku zote.
All days.
Ndio mimi husimama hapo, siku zote ni furahi.
That's why I normally regard that word. All days I rejoice.
Siku zote ni furahi.
All days I rejoice.
Siku zote ni furahi mimi.
All days I rejoice.
Siku zote ufurahi
All days rejoice.
katika Bwana.
In the Lord.
Oh.
Okay.
Tusomee Wafilipi 4:4.
Read for us Philippians 4:4.
Anasema katika Bwana siku zote mfurahi.
He says, in the Lord always rejoice.
Ole wenu wajue Bwana, ana yeye yu karibu.
Your request to be known unto the Lord, because it's very nigh.
Usijisumbue kwa neno lolote lile,
Trouble yourself not in anything.
ila kwa kila jambo kwa kusali na kumwomba Bwana.
In everything, supplication and prayer to the Lord.
Na Mungu wa amani,
And God of peace,
mwenye akili zipitazo zote,
with understanding surpassing all minds, will keep your heart all days.
atawahifadhi mioyo yenu siku zote. Haleluya.
Hallelujah.
Amba kuna siku za huzuni.
There are days of sorrows, you know.
Anasema hata huzuni iko tena furahi hivyo hivyo.
He says, in sorrows again, be happy.
Hata mabaya yako furahi hivyo hivyo.
Whatever evil you have, rejoice.
Maana yake uwe na amani kwa Mungu kwamba
The meaning is, have peace in God that This problem that I have right now, the Lord Jesus will take away.
Shida hii niliyo nayo Bwana Yesu ataiondoa. Bwana Yesu ataiondoa.
The Lord Jesus will take away.
Kule kutulia, kuamini kwamba Bwana ataondoa.
Being settled, believing the Lord will do it away.
Hata watu wanamaka, na je, jirani yule hali alionayo ile, jamani, Mungu mhurumie, Mungu mhurumie.
People are shocked with you, my neighbor here. The condition he had, truly dear. God be sympathetic to him.
Lakini wewe unafurahi.
But you're rejoicing.
Maana yake una amani moyoni mwako kwamba Bwana hataniacha katika dhiki hii, ataniokoa nayo.
The meaning is you have peace that the Lord will never leave me in these problems. He'll save me from them.
Maana huyu Mungu atamuokoa.
This son, God will save him.
Hata wengine wakose tumaini, lakini wewe una furaha.
Many to lack hope in you, but you are happy.
Maana yake kuwa na amani.
The meaning is having peace.
Yesu alikuja kuniokoa.
Jesus came to save me.
Dhambi zangu alizifuta na kuzichukua.
He blotted my sins and took away.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
He was struck that I may be healed.
Hataniacha katika dhiki hii,
He'll never forsake me in this tribulation.
atanifungua.
He'll deliver me.
Sasa ile amani hiyo na amani hiyo, kesho utaona mlango umetokezea huko katika shida yako.
So that peace, and that peace, tomorrow you'll see a door opening up.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida yako utaona kesho mlango umetokezea huko.
Tomorrow you'll see a way opening up for your problem.
Tusomee hiyo Wafilipi 4:4.
Read for us Philippians 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Siku zote, siku zote furahini.
All days, all days, rejoice.
Je, wewe unafurahi siku zote?
Are you happy all days?
Siku zote.
All days.
Hata nyumba imeanguka, lakini nasema furahi
The house is falling down, but it says you rejoice.
kwamba yaanguka ili ije nzuri.
That is falling for one good to come unto me.
Mwingine anapofikia kwa dhiki amekaa.
One, whenever he gets to problems, all about sorrows, he questions, where is God now?
Anasema Mungu yuko wapi? Kwanza Bwana Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu
First of all, the Lord God and Christ Jesus our Lord
wako karibu sana na mtu mwenye dhiki, haiko mbali.
are very close to one with problems, not far from him.
Mwenye dhiki na mashaka, basi Mungu yuko karibu na wewe kabisa.
One with problems and complications, normally God is very much at hand with you.
Anakuangalia utaamini nini?
He's just looking at you. What will you believe in?
Utasemaje?
What will you say?
Utaaminije?
How will you believe in?
Je, utafurahi ili nionekane maishani mwako?
Will you be happy for I to be manifested in your life?
Amani kwamba Bwana hakuniitia mashaka haya.
Peace that the Lord never called me for these problems.
Alafu sasa matendo yako pia.
Then your deeds forward.
Tarajia mema hayo kwa Mungu na unatenda nini?
You're expecting for those good things from God, and what are you doing then?
Maana kinachookoa mwanadamu si imani tu.
Because what saves a man is not only faith.
Mwanadamu huhesabiwa haki kwa matendo yake.
A human being is justified by his own works. Faith and your works.
Imani na matendo yake. Imani na matendo yake.
Faith and your works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho nimekiona mimi maishani katika Ukristo.
That's what I've seen in Christian life.
Nimeona Bwana akinitoa kwa misiba mingi na madhiki mingi.
I've seen the Lord taking me out of many miseries.
Hata leo bado nikimuona.
Today I'm still seeing him.
Shida iko, dhiki iko, lakini natembea kana kwamba haiko.
Problems are there. There's tribulation. But I walk as if I don't have anything wrong with me.
Naamini Mungu wa mwanzilishi aliyeniokoa
I believe God off. The founder who saved me
hakunitia tabu hii, ataniokoa.
never called me for these problems. He'll save me surely.
Najifurahisha kwa Bwana.
I'm rejoicing myself in the Lord.
Najifurahisha kwa Bwana.
Delighting myself in the Lord.
Kesho unaona mlango huu.
Tomorrow see a door opening up.
Unaona hali ile inaondoka huu.
You see the state going away.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwingine anamaka na wewe vipi?
One is shocked with you, your condition.
Kwani kuna shida gani?
You say, what's the problem with me?
Moyoni mwako Mungu akuone umetulia, ijapo dhiki iko, ijapo kutofaulu kuko, ijapo kukosa mema kuko, lakini una amani kwamba Bwana
In your heart, God to see you settled, though there's tribulation, though lack of success is there, though lack of good things is there, but you have peace that the Lord,
alikuja chini ya jua kuokoa wenye dhambi, wa kwanza ni mimi,
He came under the sun to save the sinners, I being the leader, as Paul said.
kama Paulo alivyosema. Na hata kama kuna kizuizi
And even if there's a hindrance somewhere
kilichofanya shida hii ikae hapa, Yesu Kristo Bwana atakiondoa kwa jina lake.
that is making this problem dwell with you, Jesus Christ the Lord will take it away in the name of Jesus.
Haleluya, atakiondoa.
Hallelujah. He'll take it away.
Maana hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
Because he never called me for evil, he called me for good.
Na imani hiyo uwe nayo katika nafsi yako, si kwa mkeo, si kwa mumeo, si kwa mhubiri wako, wewe mwenyewe binafsi uwe na imani.
And that faith you have in your own soul. You have in your own soul, not to your preacher or your wife or your husband.
Hata mhubiri wako aweza kuwa na shaka na hofu, lakini wewe anakuhubiria na unaokoka.
Your preacher can get to anxiety, but is preaching to you, then you're saved.
Mungu anaangalia imani ya mtu.
God is looking at your own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Msimamo wake, uthabiti wa imani yake.
Your firmness of faith.
Lakini mtu ambaye ni wa kufurahi wakati mema yamekuja, njia zake zimefaulu, maana amefaulu, hakuna aliyefukuzwa shuleni, haya hapa hakuna upungufu.
But one who is happy at the time good things are there. His ways are okay. He has succeeded here. No one chased out of school. Okay, then here. No shortage around him.
Ndio yeye Mungu amwanzishe asante sana.
Then you say, thank you, God the founder.
Tunamwambia asante hata kama dhiki iko pale.
We tell him thank you however problems are there.
Maana kule kwa wewe una dhiki si kwamba yeye si mwema.
Because you having problems doesn't mean he's not good.
Yeye ni mwema siku zote.
He's just awesome always.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku zote ufurahi.
Always be happy.
Ndio utaona Mungu anafanya kazi maisha.
That's when God will be working in your life.
Ndugu mmoja akasema kwamba tulikuwa tujui ulikuwa na shida kama hii.
One brother said, so you had this problem with you.
Ulikuwa unataka nilie machozi hivi.
You wanted me to weep.
Nilikuwa najifurahisha kwa Mungu wetu.
I was delighting myself in our God here.
Unasema ulipona jambo hili eh?
He says, did you have this problem, truly?
Kuna wakati ulifika
There's a time that came
ni kama roho yangu imekufa ganzi tayari.
as if my soul was numb.
Hata ukufa sikuoni.
I could not even see death next to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yaliyoko ni ya kuona kesho sitaamuka, lakini nasema kuamuka kutokuamuka ajuaye ni Mungu.
And what was there was to see the end. But I said, waking up or not waking up belongs to God himself.
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God himself.
Alinitoa kwetu kule nije nife hapa na magonjwa ya laana.
He took me from our village to come and die from the disease of a curse here.
Nguvu nguvu naimba Bwana.
I sing this power in wonderful power.
Ile imani ulionayo uwe nayo wewe mwenyewe katika nafsi yako pale rohoni mwako.
The faith you have, you should have it in your own soul.
Hata si kwa mumeo wala kwa mkeo wala hapa.
Not to your husband, your wife, but in you.
Lakini wengi furaha yenu ni wakati umefanikiwa, mambo yamenyoka, huku kumenyoka, huku hakuna upungufu.
But many are happy at a time, things are established, things are okay, everything is okay with you, no shortage this side.
Ndio Mungu asante.
And then you say, thank you, God, here.
Ah, no, hiyo sio imani.
No, that's not faith.
Hiyo sio imani.
That's not faith.
Hiyo sio imani. Kwa sababu umepata ndio wewe Mungu asante.
That is not faith. Because you've got something with you, then you say, thank you, God.
Ni asante hata havijaja.
You say thank you before they come.
Akuone unafurahi hata havijaja.
To see you happy before they come, you thank him at a time they've not come unto you.
Unamshukuru hata havijaja. Hallelujah.
Hallelujah.
Amani hamna, lakini una amani kwamba Bwana ataniokoa na neno hili.
No peace, but you have peace that the Lord shall save me from this problem.
Hiyo ndio imani.
That is faith.
Mimi Mungu ni mwema.
God is truly good.
Ndio nakwambia hata leo bado nikipona maneno mengi mengi.
That's why I tell you, even today I'm still escaping from so many things.
Tusomee tena. Je, wewe ni mtu wa furaha siku zote?
Read for us again. Are you merry all days?
Anasema siku zote.
He says all days.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Je, wewe siku zote una furaha?
Are you happy all days?
Au ni wakati umebarikiwa, wakati umeheshimiwa,
Or maybe at a time you're blessed, at a time you're honored somewhere.
lakini mtu akinena fedheha wasikia kwa nini, imekuweje?
But should one break down your honor, you question why.
Kinasema chuo alipotukanwa yeye hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumiwe kwa
The Bible says, when he was reviled, he never reviled back. He dedicated to the righteous judge.
Alipoteswa yeye hakuogofya.
When he was afflicted, he never scared.
Alipoteswa kinasema chuo yeye hakuogofya.
When he was afflicted, he never scared anyone.
Hata atishe watu, mtaona, mtaona moto, maana yeye ana uwezo wa kutisha watu na ana ukweli.
To scare people, you'll face it tough. You'll face fire because he had the power to scare people, and he had the power truly.
Alipoteswa hakutisha watu,
When he was afflicted, he never scared anyone.
hata hafanyi sasa waogope, hata waondoke pale, tumaeneo maeneo sijui tutapatwa na nini, maana ana mamlaka kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Now people to fear him and live, I don't know what will come upon us from here. Because he had the authority, the Son of God here.
Kwa vile watu wamemvunjia heshima, hawakumpatia heshima anayostahili.
People have broken his honor. They never honored him and esteemed him.
Sasa atishe watu, utaona cha mtema kuni.
Now to scare people around, you'll face it tough.
Yeye alipoteswa hakutisha mtu,
When he was afflicted, he never scared anyone.
maana alijua wanayofanya hawa si hawa,
Because he knew what they are doing is not them.
ni wana wa Ibilisi, ndiye amepata nafasi hapa.
These are the spirits of the devil getting a chance in them.
Hakutisha watu yeye.
He never scared people.
Na wewe waweza kuwa Mkristo,
And you may be a Christian.
unatumia nafsi yako ya kuwa umeokoka kutisha majirani,
You are using your soul in salvation to scare your neighbors.
waseme kweli huyo ataenda kuomba kwa Mungu wao.
Then they say you're going to pray to your God.
Sivyo.
That's not the case.
Kinasema yeye alipoteswa hakutisha, hakuogofya,
The Bible says for him, when he was afflicted, he never scared anyone.
hakunenea watu maneno ya matisho,
He didn't scare anyone or threaten anybody.
hata waondoke pale waone wamelaaniwa,
People to leave that place feeling cursed,
bado walinena maneno ya kuwabariki.
he still edified them.
Akijua ndugu zangu hao wananitukana,
Knowing my brethren here are insulting me,
ni Ibilisi ndiye amepata nafasi ndani, bado akawabariki.
it's the devil getting a chance in them. He still blessed them.
Je, wewe ukiteswa watisha watu?
When you're afflicted, do you scare people?
Wako wengine
There are some who do that.
hata unaweza kuitwa mchawi kwanza ukiwa mtu wa kutisha.
You may be called even a sorcerer.
Ndio wengi wanaitwa wachawi kwa sababu wana misemo ya kutisha watu.
That's why many are called sorcerers, because of their utterances.
Unaniambia mimi hivyo wewe?
You tell me that way, you'll face it up.
Utaona. Utaona.
You'll face it up.
Unaitwa mchawi tayari.
You'll already be called a sorcerer.
Mtu anaondoka pale anatetemeka.
One will live there trembling and panicking.
Akajikwaa akaanguka pale, ni maneno ya yule.
Should he stumble, he'll say, because you told me something.
Na wewe watumia lugha hiyo kutisha watu wasikunenee mafyozi nini.
And you are using that language to scare people, not to ridicule you.
Na Yesu alisema mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake.
Jesus said, a student, if he was ridiculed, you too will be ridiculed, and I too.
Kama yeye alifyolewa, na wewe na mimi tutafyolewa. Mwanzilishi amesikia mangapi?
The founder has heard a lot.
Ndio weza kuwa mtu hata ukiingia mahali pa wandugu na wadada wanashangaa na huyu ameenda wapi?
That's why you may be one. When you get to any group, they are surprised with you.
Maana mtu wa misemo isiyobariki wengine.
Because you're one who doesn't bless people with your utterances.
Una misemo isiyobariki wengine.
You don't bless people with your utterances.
Una matamshi yasiyobariki wengine.
You utter very ill to people.
Una lugha zisizo za kubariki wengine, za kutisha watu,
You have a language that doesn't bless other people, scaring and threatening people
sababu huamini Bwana Yesu.
because you don't believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Waefeso 4:29, neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu,
That's why it says in Ephesians 4, any evil communication not to come out of your mouth,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
but the good to edify the needy,
ili liwape neema wanaosikia.
so that I give the grace to them, every word, every word whatsoever,
Neno lolote lolote lile lisilo faa,
which doesn't edify,
lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililojaa neema liwezalo kumpa mwingine matumaini.
which is evil not to come from your mouth, but the word full of grace that can give hope to someone else.
Amen.
Amen.
Ndio utaitwa mwana wa Mungu aliye.
Then you'll be called the Son of God who is above.
Waweza kuwa Mkristo unaishi, lakini umejaa maneno yasiyo na neno,
You may be a Christian living, but your words are not edifying.
yasiyofaa mwingine.
You don't edify anybody else.
Umejaa maneno kinywani mwako yasiyo ya kumfaa mwenye kuhitaji.
Full of words in your mouth that don't benefit the needy.
Ndio huwa anasema mara nyingi hapa, mkeo ni muhitaji kwako wewe mume, na wewe mke mumeo ni muhitaji kwako.
That's what I normally say every time here. Your wife is a needy person to you. As a wife, your husband is a needy person to you.
Ni mhubiri mimi, mshirika ni muhitaji kwangu, na mshirika naye pia
I'm a preacher. A follower is a needy person to me. And a follower too.
mhubiri ni muhitaji kwake.
The preacher is a needy person to him.
Kila mmoja jirani ni muhitaji kwa mwenzake.
Everybody is needy to someone else.
Kila mmoja ajihadhari kuwa na maneno ya kumfaa mwingine.
Everybody to be cautious to have the words to edify someone else.
Hapo ndo tunaitwa wana wa Mungu,
Then we'll be called the children of God from there,
wasio na sababu ya kukosa haja zao.
who don't have any right to lack their needs.
Lakini waweza kuwa mtu nyumbani, ubaba ndani ya nyumba, umama ndani ya nyumba, huna maneno ya kufaa hata mwana, hata mkaza mwana, hata mjukuu.
But you may be one at home, a father in the house, maybe a mother in the house. You don't have the words to benefit even your daughter-in-law, your child, your grandchild.
Una maneno yasiyo ya kutia imani mwingine,
You have words that don't bring faith to someone else.
ya kumfanya mwingine akate tamaa,
Make one despair
hata asikie sijui niko kwa mji huu ninafanya kazi gani,
and feel, I don't know, what am I doing in this home here?
hata akose amani, hata naenda kanisani nikafanye nini?
And lack peace, I'm going to church doing what?
Maana undugu au ni mhubiri sina maneno ya kufaa mwingine.
Because your brother, maybe a preacher with the words not benefiting someone else.
Nimevaa heshima ile ya kuwa mhubiri.
I'm wearing the honor being a preacher.
Sasa kila mmoja anihesabie haki vipi?
Now everybody to justify me. How?
Si wote, si wote.
Not all.
Tusomee
Read for us.
Waefeso 4:29 uteremke hapo chini.
Ephesians 4:29 downwards.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehea ninyi.
Basi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Any corrupt communication not to come out of your mouth, but the good to benefit the needy.
Ndio nimesema mkeo ni muhitaji kwako, mumeo ni muhitaji kwako, baba ni muhitaji kwa mwana, na mwana ni muhitaji kwa baba.
That's what I've said, your wife is a needy person to you. Your husband is a needy person to you. The father is needy to a child, and the child is needy to the father.
Kila mmoja kwa mwenzake ni muhitaji, anataka maneno ya amani.
Everybody is needy to someone else who wants the word of peace.
Haleluya! Hata ni mwana kweli anataka, ni muhitaji kwa mzazi, lakini mwana huyu ameosha sufuria, amejaribu awezavyo, pengine amepitiliwa mahali pamoja hapa hakupasugua vizuri.
Hallelujah. This a child truly is needed to the parents. But this child here washed the utensils, tried all the best. Maybe she didn't clean well.
Hii ni nini?
What is this here?
Huku ndio kuosha sufuria huku.
So this way you've already washed.
Wewe huna maana sana.
You are totally worthless.
Bidii yote.
All the diligence.
Amesugua kote.
Fine, she has washed everything.
Kuna mahali amepitiliwa hapa kupita wire brush.
There's an area she didn't wash well.
Oh, sijui ni.
Wash.
Angawa anataka maneno ya kutia moyo. Asante sana mwanangu kwa kazi nzuri umefanya.
She wants to be encouraged. Thank you, my daughter, for the good work you've done.
Haya sasa, asante.
Okay, then now, thank you.
Hebu uchukue sufuria ukatengeneze hapa kidogo.
Take this pan and clear this area.
Lakini Mungu akubariki sana.
But God bless you so much.
Kesho utaona mwana huyo anapata matumaini.
Tomorrow, see this child getting the hope,
Anahisi mama ana radhi na mimi, baba ana radhi na mimi.
feeling my mother is contented with me, my father is contented with me, because your thanks is a blessing to God.
Maana ile asante yako kwa mwana ni baraka. Amefanya kitu kidogo, amemwambia asante sana mwana.
Done something little, say thank you so much, my child.
Lakini kila saa hii ni nini?
But every time violent, what is this?
Huku ndio kufagia huku, na huku ndio kuosha sufuria huku.
So are you sweeping this way? Are you washing the pants this way?
Mtoto anakosa matumaini.
The child will lack the hope.
Waweza kumuona amepotea.
You can see this child lost.
Tena wewe ndio utaanza kutafuta mwanangu Wapi?
Again, you seek for your child. Where's he?
Maana mzazi ambaye huna maneno yaliyojaa neema ya kumfaa mhitaji.
Because your parent, that your words are not full of the grace to give someone else to be edified.
Umhubiri kweli una mamlaka, unaposimama hapa wewe una mamlaka, lakini hawa ni wahitaji kwako, wanataka maneno ya neema ya kuheshimiwa, ya kutambulikana, ni wa haleluya
A preacher with authority, truly. Whenever you stand here, we have the authority. But these are people who are needed to you. They want the words of grace and honor and be recognized. Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ni muhitaji, wanahitaji kujengwa,
They are needed to you. They need to be edified. Okay.
kupewa tumaini.
Being given hope.
Ndiyo kuna upungufu huu na upungufu huu, lakini hata wapate moyo,
Fine. There's some shortage around. But they get the encouragement
hata wasema kweli hapo kuna upungufu kweli jamani.
and say, truly, there's some shortage here.
Hata uone wamekaa kamati, na ni kweli alivyosema pastor.
You see them sitting down, truly how the preacher said.
Maana ni kweli hata kama kuna unyonge, lakini umeuonya kwa njia ya kutambua,
Because however frail it is, but to warn them in a very peaceful way,
kwa neema, kwa munyu.
by the grace, with some flavor in.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Je, wewe umejaa maneno kinywani mwako yenye neema ya kumfaa jirani yako?
Are you full of words in your mouth with the grace to benefit your neighbor?
Ni mkeo, ni mwanao?
Be it your wife or your child.
Ndio utaona saa nyingine watoroka hata mijini mwao wanapotea.
That's why some children are leaving their homes away.
Maana kuna mama asiye na maneno ya neema ya kumfaa mwana.
Because there's a mother here with no words that have grace.
Amechelewa kidogo sokoni, hivi umetoka kwa maneno yako wewe?
You are late a little bit from the market.
Maana najua wewe ni wa maneno yako wewe.
Where I know you have your own issues here.
Oh, wacha nikayafanye kabisa basi.
Okay. Let me do them openly.
Ili akinena haya nijue ananena kwa njia ya haki.
That when you speak, to know she's speaking righteously.
Anaenda dhambini.
She'll go to sin.
Maana kila nifanyalo umetoka wapi?
Because everything you do, where did you come from?
Kila nifanyalo umetoka wapi?
Where did you come from?
Na hata ukasema si hivyo, hapana wewe.
And even if you, however you say no,
Watatoroka wakuache peke yako.
they'll run away and leave you alone here.
Maana umama, ubaba,
Because your mother or father,
una maneno ya neema ya kumfaa mhitaji.
you don't have the ones with the grace to benefit one who is needed.
Ndio sisi tuko hapa, maana baba na mama mwanzilishi
That's why we are here, because the founder father and the founder mother
wameishi kwetu na maneno ya kutufaa.
lived with us with the words to benefit us.
Yeye alikuwa akisema baba mwanzilishi, mimi sichoki na mtu mradi yuko hai, hata kama ana unyonge gani.
He used to say, I'll never be tired with anyone, so long as he's still living, however frail it is.
Najua Mungu ambaye amemuokoa na hili, hata hili lingine naye atamuokoa naye.
I know God who has saved me from this, he'll also save me from.
Ndugu njoo, ni mnyonge hapa, lakini na kazi anaiweza.
Brother, come here. He's frail here, but there's some work he can do here.
Ninaamini aliyemuokoa na hili, hata haya mengine nayo atamuokoa.
I believe whoever saved him from this, he'll also save him from these other things.
Ndugu, twende ndo kazi ndugu.
Brother, come, let's go and work.
Basi unaambiwa twende kazi, ni wewe mwenyewe usikize mafundisho ukasema hata nimeambiwa twende kazi, sina neno.
So you're told, let's go to work. It's upon you to listen to the teaching. Should you say, I've been told to go to work, nothing wrong with me?
Lakini yeye anahubiri, wewe mwenyewe ujiangalie mwenyewe.
But it's preaching. You yourself to consider yourself.
Amen.
Amen.
Ndio wengine uchelewa kuokoka, maana anataka kufanya kuambiwa wewe uko hapa unyonge huu na unyonge huu.
That's why many are led to salvation. Because he wants to be told you are here, but you have this thing with you, this matter with you, this matter with you.
Kwa vile ametangulizwa hapa na kutangulizwa hapa, anakaa na haki hizo, hatafuti Mungu.
Because you've been pronounced here and being pronounced in this area, he'll stay with that right, not seeking God anymore.
Mimi sikuishi hivyo hapa.
I never lived that type of life in this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala sikuishi hapa mtu akupokea sifa za wanadamu.
Neither did I live here seeking favor from men.
Na nashukuru Mungu wa mwanzilishi akampa baba mchungaji Musa Idi gongo la kunyorosha mtu.
And I thank God of the founder. He gave our father Mchungaji a rod to straighten.
Akasema, si mnaniita mchungaji?
He said, you're calling me the shepherd, okay?
Mnaniita mchungaji.
You call me a shepherd, fine.
Mwisho wa yote nikajaliwa kumuelewa.
At the end of the day, I was unable to understand him.
Kumbe kuonya kwake kwingi na kukemea kwake kwingi ni pendo, si kuchukia mtu,
So his many warnings and rebuking was love, not hatred to anyone.
ni pendo.
It was love.
Nilipomuelewa hivyo, basi
When I understood him that way, that is it.
kule kukemea kwake kwingi nikajua ni kunipenda, si kunichukia.
His many rebuking, I knew he loved me, not hating me.
Basi akawa rafiki.
So he was a friend to me.
Amen.
Amen.
Akawa rafiki.
He was a friend to me.
Tusomee tena. Je, wewe kinywa chako kimejaa maneno yenye neema ya kumfaa muhitaji?
Read for us, how is your mouth? Do you have the words with the grace to benefit the needy?
ya kuwapa wengine neema wanaosikia,
and giving the hearers the grace,
au ni ya kuhuzunisha wengine, ya kutia wengine uchungu,
or you get many to bitterness and grieving many.
basi wewe utakuwa umekuwa adui wa Mungu.
So, you're already an enemy to God.
Tusomee.
Read for us.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja ajipime mwenyewe.
Hallelujah. So everybody, you scale yourself.
Kila mmoja ajipime mwenyewe.
You weigh yourself.
Je, mimi nina maneno ya kumfaa muhitaji?
Do I have the words to benefit the hearer?
Ni mhubiri, je, na maneno ya kumfaa muhitaji?
As a preacher, do I have the words to benefit the hearer?
Mshirika ni muhitaji kwangu.
A follower is a needy person to me.
Mke wangu ni muhitaji kwangu.
My wife is a needy person to me.
Ni mume ni muhitaji kwangu.
My husband is a needy person to me.
Ni jirani ni muhitaji.
My neighbor is a needy person to me.
Naweza kuwa jirani hata watu wanasema boma hili bali si la kuingia hili.
You may be a neighbor. People say, this home here, you can't access that area.
Maana mtu unasahau ya kwamba jirani ndiye ndugu wa kwanza.
Because you're one forgetting that. Our neighbor is the first brother.
Una maneno yasiyofaa hata jirani.
You have what's not benefiting on any.
Hata wanasema boma hii, na kesho kapiga nduru, huyo ndiye anafaa aje kwanza.
They say, this home here. And tomorrow should you scream, he'll be the first person to come in.
Ndugu yangu yuko huko Chonyi.
Your brother is very far in Chonyi there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe kila mahali mnapoishi mnaishi na amani na watu.
Wherever you stay, you live with peace with all.
Mwe na maneno ya kumfaa jirani, jirani, jirani.
Have the words to benefit the neighbors.
Maana jirani ndiye ndugu wa kwanza.
Because the neighbor is the first brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Una maneno ya kumfaa jirani, maneno ya kumfaa mwanao, maneno ya kumfaa mkeo, maneno ya kumfaa ndugu yako.
You have the words to benefit your neighbor, benefiting your child, and edify your wife, edify your own sibling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Tunapoishi namna hiyo ndio tunaona tuombapo Bwana anafanya njia.
Whenever we live that way, then whenever we pray, the Lord will make a way out.
Maana tunaitwa wana wa Mungu.
Because you are called the children of God.
Tunaitwa wana wa Mungu.
You are called the children of God.
Tunaitwa wana wa Mungu.
We are called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaitwa wana wa Mungu.
We are called the children of God.
Amani.
Peace.
Kila mmoja ana maneno ya kumfaa mwingine.
Everybody with the words to benefit someone else.
Basi
That is it.
tunaitwa wana wa Mungu
We'll be called the children of God,
ambao wakiomba Bwana anasikia.
that when you pray, the Lord will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Kabisa.
Truly.
Hivyo tutaitwa wana wa Mungu
That way, we'll be called the children of God.
Na utaona hata piga magoti waomba jambo,
And whenever you kneel down and pray upon any matter,
kwa sababu umejenga jirani yule, umejenga jirani yule, dhamiri yako haikuhukumu.
because you've edified your neighbors around, your conscience doesn't condemn you.
Wasikia amani kwamba Bwana amesikia na shida hii itaniondokea na haja hizi nitapata.
You feel peace, the Lord has heard me, and this problem will go away from me, and I'll acquire these desires.
Lakini ukiona umeomba alafu tena kuna hofu ndani,
But when you pray with fear in you,
wahukumika nini?
what is making you feel guilty?
Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
The Bible says, there's no condemnation of judgment upon those who are in Christ Jesus.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
No judgment upon those who are in Christ Jesus.
Wanapoomba hata wakachelewa, wana amani moyoni kwamba Bwana atafanya.
Whenever they pray, even if they'll be late, they believe that the Lord will make a way.
Wana neno kumngojea Bwana,
They are patient and waiting for the Lord.
hawasikii hukumu.
They don't feel any guiltiness.
Paulo alisema pale mlipofika simameni, kama liko lingine Bwana atafunua, na amani kwamba Bwana atafanya.
And Paul said, where you are, stop. If there's anything else, the Lord will reveal unto you. Peace that the Lord will make a way.
Kesho unaona vimekuwa vyako.
Tomorrow say these things becoming us.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu wa manunguniko na malaumu anaposhinda na wandugu akiondoka pale hawana amani,
But one of murmuring and blaming, whenever stay with brethren, they live there, no peace with them.
maana hana maneno ya kumfaa mwingine.
Because you don't edify anyone around you.
Kuna mwingine yake ni manunguniko tu, manunguniko.
There's one murmuring around.
Ukishinda naye ukiondoka pale amani huna.
When you stay with him, living later, no peace with him.
Unaona watu wote ni wabaya,
You feel all people are evil unto you.
na sivyo ulivyokuwa.
And that's not how you are.
Maana unashinda na mtu ambaye hana maneno ya neema ya kumfaa mwingine.
You stay with one without the grace to edify someone else.
Kuondoka pale na yeye, mkiachana umeingia uchungu, umejaa matukano, ghadhabu, huna upendo na hata na mwingine ulikuwa una imani naye na una upendo naye, huna upendo naye.
Living there with him, when you part your ways, you're full of bitterness, insults, wrath. You don't have love with the one you used to love at first.
Haya ujue sasa huyu ndiye adui wako.
Now you should know this is your enemy here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana maneno yasiyo na neema ya kumfahamu.
Hears the words without the grace to edify.
Ukae naye ukijua huyu ni ndugu, ana maneno ya neema.
Abide with him knowing a brother without the words with grace.
Ndio nikaambiwa siku moja na mjumbe wa Bwana,
That's why I was told by the messenger of the Lord one day,
wewe umejaa uchungu, huna kulaumu.
you are full of bitterness and blaming.
Si watu wote watakuwa kama wewe unavyosema, unavyotaka.
Not all will be as you wish to be.
Mimi nilikuwa nimejaa kulaumu hapa. Na huyu mtu huyu kombo kombo hizi na amekaa mbele za missionary anahubiri kivipi?
I was full of blaming, and this person here, all these crooked ways before missionary here.
Oh.
No.
Kila mmoja,
Everybody,
kila mmoja.
everyone.
Tuko humu, kuna vitu vya chuma, vya dhahabu na vya nini.
We are here. We have the golden and metallic things.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikawa hapa niko dhambini kila siku.
So I was here in sin every day.
Akaniambia, wewe ukiishi hivyo hapa hutaokoka.
He told me, no. When you live that way in this place, you won't be saved.
Wataka yule awe kama vile unavyosikia.
You want these people to listen unto you.
Kila mmoja ana wakati wake wa kuokolewa akitaka yeye mwenyewe.
Everybody has his own time to be saved, if he wants to be saved, that is.
Basi ikiwa ndugu yule dada yule hajapewa ufahamu
If this brother, this sister has not been given the know-how through his crooked ways, you can't change him.
wa kombo zake, wewe huwezi kumgeuza. Awezaye kumgeuza yule ni Bwana Yesu.
One who can change him is the Lord Jesus.
Oh, eh.
Fine, okay.
Kila akaniambia maneno si chumvi, unene yakolee tayari hata nyumbani kwako.
Again, he told me the words are not like salt. You measure the amount, even in your home.
Uwe mtu wa kufundisha usiyechoka.
Be one who teaches continually.
Oh.
Okay?
Mimi nilikuwa na hali nikiambia mtu kitu nataka shike tayari.
I had a condition. When I tell you something, you keep it straight away.
Maana mimi nasema sikuwa mtu wa kusumbua wazazi.
Because I say I never gave trouble to my parents.
Sasa nataka kila mmoja kimwambia kitu afuate tayari.
So I want everybody, when I tell him something, to take and keep it.
Na si wote wako hali hii.
And not all will take it that way.
Basi nikawa humu nakwazika kila saa.
So I was here offended every time.
Na huyu yuko kanisa gani huyu?
And which church do you come from?
Asikizi missionary anafundisha nini?
Don't you listen to missionary teaching here?
Kaambiwa huwezi kumgeuza.
I was told you can't change him.
Mmoja akamwambia Bwana Yesu, twaenda na huyu je, mbona unamwacha?
One told the Lord Jesus, we are going, what about this one here?
Nikitaka akae mpaka nitakapokuja vinakufanya.
If I want him to stay, how does it?
Nifuate wewe.
You follow me.
Fuate wewe.
You follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nifuate wewe.
You follow me.
Fuata wewe.
You follow.
Oh, mwache huyu.
Okay? Just leave him aside.
Naye pia ataokoka kesho.
He'll also be saved tomorrow.
Kwa hivyo muwe watu mliojaa maneno ya neema vinywani mwenu, kumfaa jirani.
So, be people who have the words with the grace to edify your neighbors.
Ndipo Mungu atafanya kazi pamoja nasi popote pale ulipo.
That's when God will work with us wherever we are.
Uko kazini, uwe na maneno ya kufaa mfanyakazi mwenzako.
At work, have the words to benefit your own workmate.
Uko shambani, uwe na maneno ya kufaa.
In the farm, have the words to edify.
Utajiri, uwe na maneno ya kumfaa mwajiriwa.
A boss, have the words to edify your employee.
Na mwajiriwa uwe na tabia na mwenendo na maneno ya kumfaa tajiri.
As an employee, to have a conduct to edify your employer.
Kila mmoja ni muhitaji kwa mwenzake.
Everybody is needed to someone else.
Kila mmoja ni muhitaji kwa mwenzake.
Everybody is needed to someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kila mmoja ni apime
So everybody to weigh out.
ushindapo, unapoamka, unapokaa nyumbani kwako, maana kinasema huo ndio utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
Whenever you stay, whenever you're waking up, because it says that is the holiness without which you can't see the Lord.
Sitafute utukufu kwa watu.
Don't seek glory from men.
Mimi nimeishi wokovuni, sitafute utukufu kwa watu.
I lived in salvation, not seeking.
Oh, Rimba ni mzuri, mimi mwenyewe najijua.
I don't know, Rimba is good, Rimba is good. Who says that?
Nilijualo natafuta wokovu kwalo.
What I know is, I'm seeking salvation in.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilijualo natafuta wokovu kwalo.
What I know, I'll seek salvation in.
Singojei watu waniote kidole.
I don't wait for people to point at me.
Nilijuana utafuta wokovu kwa watu.
What I identify, I'll seek salvation in.
Wananishangaa kweli, maana nimeimba vizuri.
They are surprised with me truly, because I've led the singing well.
Nasema si mimi niliimba vizuri, ni Mungu ndiye alisema.
I'm not the one who sang well, it's God himself.
Mimi ni debe tu.
I'm just a teen here.
Basi nitembee nijisikie
So I walk boldly feeling,
hata mimi ni mwimbaji wa Miracle Revival.
I'm a singer in Miracle Revival.
Hata nikitembea Marekani nasikia watu wananishangaa, havimo ndani.
Walking in Marekani, feeling people are surprised with me.
Hata leo havimo.
Even today, they are not present in me totally.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi hichi.
That is pride.
Na baba alikuwa akasema missionary, kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
And our father missionary used to say, what will destroy a miracle member is haughtiness.
Amejua kuunga madhambi, anasema hajioni kwamba wengine wameokoka.
He has known confessing sin. He doesn't feel other people are saved.
Alikuwa akasema sana mwisho mwisho.
He used to say that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi.
Pride.
Kiburi.
Pride.
Mimi nilikuwa nikamsikiza sana.
I used to listen to him very well.
Hata huyu naye msikilize pia, kuna moja la kuokoa kwake.
This person too, listen to him fine. There's something to save in him.
Maana kila mmoja ni kiungo cha mwenzake.
Because everybody is a vessel to someone else.
Wewe umuhitaji kwake, pale una upungufu napo, yeye naye ni muhitaji kwako.
You are needed to him. Where you are lacking something, he also needs you.
Tunajifunza kwa kila mmoja kwa mwenzake.
You learn from each other.
Hakuna mwanadamu aliye kamili.
There's none who is perfect.
Ndio alikuwa akasema kitakachoangamiza ni kiburi.
He used to say, what will destroy is pride.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nikaona ni kweli jamani.
I saw it very evident.
Je, wewe ni mtu una maneno ya kumfaa jirani yako?
Are you one with the words to edify your neighbor?
Mwanao, mkeo, mkazamwana?
Your child, your wife, your daughter-in-law.
Unaweza kufanya hata mtu aondoke kwa mji huyo aende.
You can make one to leave the home and go away.
Hata mkazamwana uona amefunganya huyo ameenda.
You see the daughter-in-law packing and leaving because your mother-in-law, without the grass of the words of grace, you are making somebody's girl to be tired.
Maana mama vyaa ambaye huna maneno ya neema. Mpaka unafanya mwana wa watu anachoka. Kila afanyalo, wewe ni mke gani?
What she does, what of a human are you?
Umekuja hapa kwa mzigo kwa mwanangu tu.
You've come here to be a burden to my son here.
Wewe ni mke gani wewe?
Which type of a woman are you here? Okay. No.
Hata anawaza sasa, mimi mji huu nitaishije?
She'll think now, this home, how will I live?
Hata kama mwanawe ananipenda, lakini mji huu nitaishije mimi?
Even if her son loves me, but how will I live in this area?
Uone huyo anafunganya na si sababu si huyo kijana ni mama vyaa, maana ana maneno yasiyo ya kumfaa mkazama.
Tomorrow she'll pack and go. The cause is not the boy, the mother-in-law here. Because she has the word that don't edify her.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mbona wewe hurudi kwenu we?
Why don't you go back to your home, you know?
Sijakataa mume wangu, lakini huyo mama vyala.
I've not refused, but the mother-in-law here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umama huna maneno ya kumfaa.
Because your mother, you don't have the words to edify someone else.
Ndio, huyu ni mwana alizaliwa, si wewe uliyemlea, na unyonge wake ameletwa mikononi mwako ili pale hakufundishika umfundishe, pale hajaokolewa umfundishe aokoke.
Fine. This is a daughter born. You're not the one who raised her. She's weak somewhere. She has been brought in your hands. That where she wasn't taught, you teach her. Where she's not saved, you teach her to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mpungufu huyu, anataka mtu wa kumlea, wa kumfundisha,
She's lacking somewhere. She wants someone to raise her and groom her.
lakini akikuta maneno si ya kumfaa, unaona mtu anachoka, anaondoka, anaenda,
But to find words are not edifying. You leave one tired and leaving going.
anamwambia mlume wangu,
She tells her husband, for me, if you want us to leave, seek a plot you go and construct far from here.
ukitaka tuishi tafuta tukajenge mbali na mamako. Sasa si hata nyumba iko pale, hiyo iache tu, twende Gotani au wapi Mnyenzeni huko ndio tutaishi na wewe.
Now, the house is at home, leave that one. Let's go to Gotani or Mnyenzeni there.
Kama ni hapo karibu na mamako sitakaa.
We live together, but this home we can't.
Maana ni mama asiye na maneno ya kufaa.
Because there's a mother with no words to edify.
Na unaona kweli mtu anaondoka anaenda.
And truly one will pack and go.
Kama unanipenda nitoe hapo nitakaa.
If you love me, take me out of this home here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ili Mungu afanye kazi pamoja nasi, Bwana akujalie popote pale ulipo uwe na maneno ya kumfaa.
So, for God to work together with us, the Lord to enable you, wherever you are, have the words to edify your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliye mwajiri ni muhitaji kwako.
An employee is a needy person to you.
Ndio nakwambia bosi wako ni muhitaji kwako.
That's why I tell you, your employer is a needy person to you.
Mamako ni muhitaji kwako mwana.
Your own mother is a needy person to you.
Ni baba ni muhitaji kwa mwana.
Be it your father is a needy person to the child.
Kila mmoja awe na maneno ya kumfaa.
Everybody to have the words to edify the neighbor.
Ndipo tukiombeana Bwana anafanya.
That's when we pray for one another, the Lord will make a way.
Na ndivyo sisi tumelelewa hapa, kila mmoja akapata tumaini ya kufuata Mungu.
That's how we've been raised here.
Maana tulikuwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi waliokuwa wamejaa neema ya maneno ya kutufaa.
Because we had the founder father and the founder mother who are full of the grace of the words to edify us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na viongozi waliopita
And the leaders who passed on.
ndio tukapata matumaini ya kufuata Mungu.
That's when we got the hope to follow God.
Hivyo hivyo hata huko makanisani nao.
All the same in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiende kanisani,
Don't go to a church.
maana kuna makanisa mengine ukiingia tu wanajua huyu hajui mambo ya hapa, wanakuletea tayari fitina, chuki zao watakuja kushirikisha tayari.
Because some churches, once you come in, they know this one doesn't know our affairs here. They'll bring your discord. Their hatred, they'll come and share unto you.
Sasa hapa umekuja ujue hapa kuna makundi mawili,
Now, you've come here, but you should know there's this matter here.
huyu yuko hivi na huyu.
This one is this and this, and behave this way.
Usipokuwa na maarifa unahubiri
If you don't have the prudence, you will preach people's issues.
mambo ya watu matupu. Oh, mimi huwasikiliza.
Okay? I normally listen to them.
Oh, nayaacha hapo hapo.
Fine. Then I leave them right there.
Najua hawa ni watu wa fitina.
I know these are people of discord here.
Hapo umekuja basi ujue hapa kuna watu hapa ambao si wazuri.
You've come here, but you should know there are people around here that are not good.
Oh, si wazuri. Sasa wewe ndiwe mzuri,
Also, are you the one who is good?
wale wengine si wazuri, wewe ndiwe mzuri.
Some are not good. For you, are you good yourself?
Hata ukisema unasema najua hapa kuna watu ambao wana maneno ambayo si yale.
You'll stand saying there are people who are not good around here.
Haya, umeanguka tayari mtihani.
You already failed the examination.
Amen.
Amen.
Watu wanashangaa, haya ameyajua wapi?
People will be surprised who told them this stuff.
Ah, jana tuliona kanisa alikuja jioni hapa.
Yesterday we saw Karisa coming in the evening.
Wako watu namna hiyo,
They are such type of people.
wanataka wafuatwe wao, wafuatwe wao vile wanavyotaka.
They want to be followed. To be followed how they wish things to be.
Ni watu wasiopenda kweli, ambao hawana maneno ya kufaa mwingine.
These are people who don't love the truth. That don't have the words to edify other people.
Sasa umeingia na wewe nawe usiwe na ya kufaa wengine.
So you come in, you too don't have anything to edify anyone else.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So, our God is a saving God.
Ndio mimi nimekuwa kambi hii, kambi hii, kambi hii, na manyonge mengi,
That's why I've been in this camp, with so many frailties, so many problems,
shida nyingi, dhiki nyingi, lakini amani, kwamba Bwana Mungu wa hakunitia mashaka au nife na magonjwa ya laana, ataniokoa nayo.
so many tribulations, but peace. That the Lord God of never called me for problems or die from the disease of a curse here. He shall save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Anitoe kwetu kule.
To take me from our village,
Nilitoka na mguu kutoka kwetu kule mlikokuona juzi kule.
I walked from our village.
Hakuna magari, hakuna pikipiki, hakuna baiskeli.
There was no motorbike.
Mpaka hapa Mikiriani ndio kanisa la kwanza la hapa.
To Mikiriani was the first church, the branch.
Na sichelewi.
I was not led to church.
Saa 1:30 nimeingia kitambo.
At 7:30, I'm already in church.
Saa 1:30 nimeingia kitambo.
7:30, I'm already in church.
Saa 12 nimekula sima ya jana.
6, I've eaten the remaining food.
Zamani hizo kule kwetu kulikuwa hakuna chai.
In the past, we never had tea in the village.
Ni uamke ukule sima iliyobaki jana, na kunde zimebaki jana zilichemshwa,
You wake up, you eat the remaining food, and the warmed remaining peas.
na hakuna kupasha moto hiyo chakula, hivyo hivyo baridi na kula, ndio chai hiyo.
There was nothing like warming up. All the same cold. That was the tea then.
Naenda kanisani nararua minazi yote hiyo mpaka huko.
Then I go to church. I'll go through the footpath to Mikiriani.
Nimeokoka, nimeambiwa kanisa la kwanza la karibu Miracle Revival Korongoni hapa Mikiriani.
I'm saved. I've been told the first church, Miracle Revival, is right here in Mikiriani.
Oh, pale pale nilipo kanisa.
Right there where you got into.
Kutoka kule kulikuwa hakuna Miracle kote katikati hapo.
From that far, there was no Miracle branch in between there.
Ni Kilifi, Tondia huko ndio kanisa.
Only Kilifi, Mtondia.
Na Mtwapa ikaja ikaanza baadaye.
Mtwapa came later on.
Sijui ni 81, sijui na 2.
I don't know, 1981.
Sijui ni 79 vile.
Around 1979 there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi huwaza leo na ninatembea sisikii kuchoka.
So I normally think, today, and I'm walking not feeling tired.
Ndio leo mwenendo kama huo siuwezi.
So today, walking that way, I can't.
Mara nyingine hutoka machozi, ni nguvu gani zilizonitia nguvu kutembea mwendo huu?
At times I normally weep, which strength and the service will be finished.
Na ibada itaisha na sina haraka ya mashauri.
I'll never make haste for counseling.
Watatangulia walio wa karibu Nakaa tena nifanye mashauri mpaka saa 11 ndio natoka hapa.
I'll sit down for counseling later. To late 5, then start the way.
Nafika nyumbani saa 2 za usiku.
Coming home is already 8 at night.
Mama anasema, mwanangu, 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 Chonyi hii yote hii mtu siupigwa.
My mother says, my son, my son, my son, entire Chonyi here normally.
Kwani huko hakuna makanisa?
Are there no churches here?
Lakini nimesikia maneno ya kufaa roho yangu.
But I've heard the words to edify my soul.
Nimeifahamu kweli kwamba dhiki zangu, kifua kikuu, asima hizi, tabu hizi zote ni uchungu wa rohoni kwa babangu na mama.
I've known the truth. My tribulations, tuberculosis, asthma, many problems I have, is spirit vexation to my father and my mother.
Waganga hawakuniambia hilo, wataalamu hawakuniambia hilo, lakini nilipoambiwa maneno hayo kwa munyu na neema, nikaokolewa.
The physicians never told me this. The experts never told me this. But when I was told that truth, with the flavor and the grace, I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa leo mara nyingine uwaza nikatoka machozi nikasema nini?
So today I normally think and weep.
Leo niharibu wokovu wangu kwa maneno yasiyo na maana,
Today, I corrupt my salvation because of worthless issues.
manunguniko,
Murmuring.
niunge mkono maneno yasiyo na maana, gharama zile zote za wokovu.
I second the corruption around.
Hapana.
No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikae kwa masengenyo, kwa malaumu.
I sit down backbiting and blaming people.
Najua nilichokifuata ni wokovu na ufalme wa mbinguni.
I know what I followed is salvation and the kingdom of heaven.
Na baba alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
And our father used to say, lateness to get something doesn't mean you've missed.
Mimi nimechelewa lakini sijakosa.
I'm late, but I've not missed.
Haleluya. Na wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Hallelujah. And those waiting for the Lord will get revived strength.
Basi nikamngoja kwa kutubu dhambi na kuacha
So I waited for him, repenting sin and forsaking it,
na kutoficha kushindwa kwangu na kutofaulu kwangu.
not hiding my weaknesses and my lack of success.
Nimekosea, nawaambia wandugu, njoni hapa wahubiri.
When I'm wrong, I'll tell brethren, come here, I'm wrong here.
Maana najua dhambi ndicho kizuizi cha mema ya mtu.
Because I know sin is a hindrance to one's good.
Yesu alisema, wawili mkipatana duniani ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapata.
And Jesus said, two of you when you're grown on earth, confess, you shall be healed.
Mtapona tu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One covering sins will never prosper, but to so confess and forsake it will get the mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
nikaamini ya kwamba Mungu aliyenitoa kule na aliyenitia nguvu kutembea mwenendo ule, hakuna gari tena, nimetoa nguvu bila kuogopa, nikanyae kutoka Mikiriani
I believe that God who took me from our village and whoever strengthened me to walk all that distance, no vehicle, I've been strengthened to walk without any fear. Walking from Mikiriani
jioni mpaka nifike nyumbani.
in the evening to our home.
Jumapili ndio mimi na sioni kuchoka.
On Sunday, the same person coming. I never got tired.
Leo wokovu huo ni upige mateke, nimtende Mungu dhambi.
Today, this salvation, I kick it away and commit sin to God.
Mara nyingine natoka machozi.
At times I weep.
Mungu uliyenitia nguvu siku zile,
God, for you strengthened me that time.
usiniache, uzidi kunitia nguvu.
Don't leave me, continue strengthening me.
Dhiki, njaa, shida isinifanye nikakukana wewe Bwana.
Tribulation, hunger, problems should not make me deny you.
Ni mbali nimetoka.
It's far whence I've come from.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, ulinitoa kule nije nife na magonjwa ya laana hapa?
And did you take me from our village? I come die from the disease of Acacia?
Hapana.
No.
Yatapona yote.
I shall be healed.
Yatapona yote.
They'll all go away.
Pona yote.
They'll all go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi mpaka leo bado nikimuona.
And I thank God of the founder now. Even today, I still pray unto him.
Je, wewe una maneno ya neema ya kumfaa jirani yako?
Do you have words of grace to edify your neighbor?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lenye kumfaa muhitaji, na muhitaji jirani yako yenye kufaa mwingine.
He says, any corrupt word not to come of your mouth, but the words to edify the needy person. And the needy person is your neighbor.
La kumfaa muhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Fine. To edify one who hears you and give grace to the hearers.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye ninyi mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Neither should you grieve the Holy Ghost, that you are sealed even in the day of redemption.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akipungukiwa, maneno ya neema yanampotea.
When one gets to shortage, the grace is going away.
Ana vita na wanaokaa nao, maana kuna upungufu hapa, kuna
He's fighting with us, he's staying together with, because there's some shortage here.
vita. Kwa nini?
Whoa, why? No, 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 no.
Upungufu na kufanya ukose neema ya kumfaa mwingine.
Shortages make you lack the grace to edify other people.
Ni Paulo alisema najua kupungukiwa, tena najua kushiba, najua kuwa na njaa, tena najua kushiba, najua kuwa na vingi, tena najua kuwa na vichache.
Paul said, I know lacking, and I know having and plenty. I know going without, and I know being filled. I know having riches, and I know having little.
Anitiaye nguvu ni Bwana Yesu katika hayo yote.
Whoever strengthens me, the Lord Jesus.
Siwezi mwenyewe.
I can't on my own.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anitiaye nguvu ni Bwana Yesu.
Because one strengthening me is the Lord Jesus.
Najua hayo yote, naliyaweza yote, lakini aliyeniwezesha ni Bwana Yesu.
I know all that. I was able, whoever enabled me is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una maneno ya neema ya kumfaa jirani yako?
Do you have the words of grace to edify your neighbor?
Upungufu huko, je, una maneno ya kumfaa?
Shortage is there, but can you edify?
Siku moja nilienda kanisa pande hii.
One day I went to one church this side.
Wakaniambia hapa basi bado viazi tu tukarange tule.
They told me this place, it's only some potatoes here.
Tuliletewa viazi waru.
Some potatoes were brought there.
Viazi waru tuliletewa.
The Irish potatoes were brought there.
Haya, sasa vimeisha, hata bado korokoro mbili.
Okay, fine. Now they are finished. It's only 2 tins remaining here.
Oh, na ni kanisa kubwa.
Fine. A very big church.
Wasema makanisa makubwa ndio ukienda utashiba.
You say when you go to bigger churches, you'll be filled.
Kanisa kubwa ambalo hata ukiangalia hivi waona nikienda hapo hapo ni kushiba kutu.
A very big church that when you look around, you think, should I go there? I'll be filled.
Hakuna kitu.
Nothing was there.
Nawaambia karangeni hivyo viazi tule tu.
I'll tell them, you fry the potatoes, will be filled.
Mimi sina tabia ya umeenda kanisani basi nafungua kabati ndio nianze Jumapili.
I don't have a habit when you go to church, so I open the cupboard.
Sasa nianze na kabati iko hivi, mtajua.
Now on Sunday, I start saying the cupboard is this and this.
Hata siyazungumuzi hayo.
I don't talk about that.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikuletwa na hayo, nimeletwa na hizo roho za watu.
I was not brought by the food, but the souls of people.
Tia amani hawa watu.
Edify these people.
Huko kwangu nimeacha korokoro ya mahindi.
In my home, I've left
Hata sijateta na watu kwa sababu ya kabati haina blue band ya kwenda.
totally no. I've not brought, I've never quarreled.
Hata siku moja tangu niende makanisani
I've never gone there and quarreled with people because of, and I've,
na sijalala na njaa. Hata pale ambapo panaambiwa kuna njaa, mimi nikienda sijalala na njaa.
where people say there's nothing, I've never gone without food.
Nikawaambia chemsheni tule.
I told them, you boil that we eat.
Bwana Mungu wao atafanya njia.
The Lord God of will make a way.
Wala sikuwangoja waje Jumapili ndio niseme imekuweje.
Neither did I wait for the Sunday and question them.
Wakanambia basi tena hapa walisema kama kuna upungufu tupigie wazee simu.
They told me now, they said if there's nothing
Tena ajabu ukiwapigia basi wanateta, mwingine nani?
wonderfully when you call them, they are quarreling a lot.
Mnanipigia mimi, wengine mmewapigia, kwa nini mnanipigia mimi?
Who are you calling me only?
Waambia hata msipige simu, ache.
I told them, don't call anyone.
Pige simu.
Don't call anyone.
Wala sikuwa na neno kwa nini wanafanya hivi.
Neither did I question, why are they doing this?
Najua ni wanyonge, kila mmoja na mzigo wake.
I know they are needy in life.
Hali ya maisha sio hiyo.
The state of life is not that good.
Miaka hiyo
Those years,
sema Mungu anasema Elia aliletewa kunguru akaleta chakula.
they say, Elijah, a raven came unto him and brought him food.
Ilipofika saa 8 tumekula tumemaliza hiyo viazi.
When it came to, we've already eaten the Irish potatoes.
Kijana akaniambia, Pastor, nimepigiwa simu niende huko town ndugu nione.
A boy told me, Pastor, I've been called to go to town.
Oh. Uende town kuna ndugu huko eh.
You go to town, fine. Fine.
Tena huyo ndugu ana karibu mwezi mingapi hajakuwa hapa kanisani.
That brother almost months, he was not present in church, and I knew him very well.
Na ninamjua. Oh.
Fine.
Amekwambia uende town hata Jumapili hapo hapa.
He has told you to go to town. He was not there on Sunday.
Amenipigia simu niende.
He has called me, I go to town.
Ah, enda.
Fine, I'm going.
Una tikiti? Ah, sina.
Do you have the fare with you? I don't have the fare.
Haya 100 ndio hiyo, enda.
The 100 shillings here. Go to town.
Aliporudi saa 10 anacheka mwenyewe.
When he came back at 4, he was laughing a lot.
Amebeba jifurushi bag la nylon limefungiwa huku juu.
He was carrying a nylon bag tied on top, sweating.
Ametoka jasho. Sema pastor, wewe una imani kubwa.
He says, Pastor, okay, you truly have great faith with you.
Imani kubwa ya vipi?
What is it?
Hata si kubwa, ni ndogo.
Not great, very little.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema unaona hii bag limejaa hii.
He said, you see this bag here?
Ameniita ndugu akanipeleka kwa buchari.
He has called me. He has taken me to the butchery.
Akasema mbuzi nzima iko wapi? Ndio hii.
He said, they all go to be slaughtered.
Haya, akatakata na kichwa chake na miguu yake na nini, tieni hapa.
Now, the head, the... Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kwamba nilisimama Jumapili nikateta na washirika.
And I didn't stand on Sunday and quarrel them.
Mimi nilihubiri Yesu ni Bwana, anabariki kwa watumikiao Mungu kwa hiari kwa.
I preached Jesus is the Lord and blessed those who serve.
Wala sikuwapiga makombora kwa sababu ya kukula.
Neither did I bomb them.
Hiyo si maneno ya neema, hiyo ya kumfaa mhitaji.
Those are not the words of grace to edify the needy person.
Okay?
Nikawaambia jazeni kabati.
I told them, fill the cupboard.
Kabati kajaa nyama tupu ndi.
The cupboard was full of meat.
Na mimi hata si mkulaji wa nyama.
And I don't eat meat a lot.
Mimi wangu ni mkunde na mchunga wa uchungu na munavu, basi hapo umeniweza kabisa.
To me, I eat vegetables.
Lakini manyama manyama utaona nimeonja sawa, lakini hata si mlaji wa nyama.
But meat, I just taste some meat. I don't eat meat a lot.
Ndi kabati.
The cupboard was full.
Nikawaambia haya, alileta mboga ataleta na unga na.
I told them, whoever brought the radish will bring the flour too.
Hata msiwe na vita na watu.
Don't even fight anyone.
Wala hapa moyoni sina kulaumu kwa nini wazee hawa, kwa nini watu Ilipofika jioni tena kama saa 12, wenyewe dada amekuja na ana mifuko ya unga.
In my heart, I never blamed why don't people do this and this. Come evening at around 6, a sister came with packets of flour.
Haya.
Okay then.
Ndio vijana wakasema, tumejua kweli.
Now the young man said, now your faith is great.
Imani yako ni kubwa. Nikamwambia hata ni ndogo yenyewe.
I said it's very little.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unaweza kuwa kizuizi cha mema nyingi na baraka nyingi maishani mwako.
So, you can hinder many blessings in your life.
Maana upungufu ukija umejaa vita.
Because when shortages come, you're full of fighting.
Moyo wako hauna neema ya kuchukuliana na unyonge.
Your heart doesn't have the grace to bear with the weaknesses.
Ukifika kwa upungufu wa amani huna.
When you get to shortages, no peace with it.
Umejaa vita na manunguniko.
You are full of fights and murmuring.
Na kinasema furahini katika Bwana siku zote.
And it says, rejoice in the Lord always.
Tena neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu,
Any evil word not to come from your mouth,
bali la kumfaa mhitaji, liwape neema wanaosikia.
but the words to edify the needy and give grace to the hearers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala Jumapili sikutetesha watu,
On Sunday, I never fought people.
hata sikushuhudia ni tuliona nini juzi, nilinyamaza.
I didn't testify what happened the other day. I was just quiet.
Basi Jumapili hiyo iliyofuata
So the following Sunday,
hata sikuhubiri, walileta vitu vingi.
I didn't preach about food. They brought a lot of things.
Tukaona kufanikiwa.
We saw prosperity.
Hata nikatoka hapo kila mmoja ameshiba.
Till I left that place, everybody failed.
Maana sina vita na watu.
Because I never fought any.
Wewe hubiri kweli ya Mungu tu.
You preach the truth of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ili Mungu afanye kazi nasi, muombe Bwana Mungu wako akujalie kinywa chako na moyoni mwako uwe na maneno yaliyojaa neema ya kumfaa mhitaji.
So, for God to work with us, pray to the Lord God of to enable you, your mouth and your heart, have the words rich of grace to edify the needy person.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ya kumfaa mhitaji, kila mmoja na
What to edify the needy person around you.
Amen.
Amen.
Dada mwenzako una maneno ya kumfaa.
Your fellow sister, you have the words to edify her.
Ni ndugu yako, hata mmezaliwa pamoja, maneno ya kuita kuja.
Be it your biological sibling, you have the words to edify him.
Ndio utaona unabarikiwa, unabarikiwa, unabarikiwa.
Doesn't be blessed and be blessed around.
Lakini kama wewe umejaa maneno ya kuhuzunisha yule mzee, ndio utaona baraka za wengine hazikufikii, maana uadui wa Mungu.
But if you're full of words to grieve people around you, that's why many people blessings don't come unto you, because you're an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us again the same.
Anasema neno lolote lililoovu lisitoke vinywani mwenu, bali la kumfaa muhitaji.
He says, any corrupt word not to come from your mouth, but the words to edify the needy.
Mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Okay? The one who needs, that it may give grace to the hearers.
Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu.
Grieve not the Holy Spirit of God.
Maana unapotia chachu kwa mwingine umehuzunisha Roho Mtakatifu.
Because whenever you make one bitter, that will grieve the Holy Spirit.
Unapokwaza jirani yako umehuzunisha Roho Mtakatifu.
Whenever you offend your neighbor, you grieve the Holy Spirit.
Unapokwaza ndugu umehuzunisha Roho Mtakatifu.
Whenever you grieve a brother, you grieve the Holy Spirit.
Umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Mume anapokwazika umehuzunisha Roho.
Whenever the husband is offended, you grieve the Holy Spirit.
Kila mmoja awe na bidii kuwa na maneno ya kumfaa mwingine.
Everybody to be diligent, to have the words to edify someone else.
Dunia hii kila mmoja anatafuta yake tu, haki zake, haki zake, haki zake.
The whole world, everybody is seeking for his rights.
Hajalishi huyu amekwazika, bora yeye amepata manufaa yake basi.
He doesn't care you offended, so long as he's got his gain.
Na sivyo, ndio maana unaona Mungu hafanyi kazi.
And that's not the case. That's why God is not working in.
Lakini kila mmoja akawa na bidii kuwa na maneno ya kumfaa muhitaji, ni jirani, ni mke, ni mume, ni mfanyakazi, ni mwajiriwa.
But should everybody be zealous, having the words to edify the neighbor, your workmate, be the employee, then you'll be called the children of God.
Hapo ndio tunaitwa wana wa Mungu, wana wa Mungu.
The children of God.
Na Kristo Yesu anakuja anafanya makao, anafanya kazi.
And Christ Jesus will come and sit in our midst working.
Watu kila mmoja ana neno na mwenzake, kila mmoja ana maneno ya kumfaa, ni dada mwenzake, ni ndugu mwenzake, ni mfanyakazi, ni mke, ni mume, ni mshirika, ni mhubiri.
Everybody, no one against anyone. Everybody with the words to edify, be it your fellow brother, your fellow workmate, be the wife, the husband, be it a follower, be it a preacher.
Kila mmoja anatafuta la kumfaa mwenzake.
Everybody seeking a word to edify.
Ndiyo, nina uwezo kweli,
Fine, I have the authority with me.
lakini huyu kulingana na hali yake, ajapokuwa hata amekosa, chuo kinasema wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
But this person, according to his status, though he's wrong, the Bible says, give all their rights. One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Ndiyo, hata kama amekosa huyu, lakini kulingana na hadhi yake haifai umkemee hivyo, kulingana na hadhi yake.
Fine, even if he's wrong, but according to his status, you don't deserve to rebuke him that way.
According to his esteem.
Basi maneno ya kumfaa kila mtu.
Fine. The ones to edify everybody.
Kweli na mamlaka, lakini huyu haki yake si hiyo, hata japokuwa amekosa.
Fine, I have the authority with me. But this person here, his right is not this one here. Though he's wrong somewhere.
Kila mmoja ampe mwenzake.
Everybody to render his fellow.
Anasema hivyo katika Warumi, wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
That's what it says in Romans. Render all their dues. One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema hivyo katika Warumi 13:7.
He says in Romans 13:7.
Tusomee watu.
Read for us.
Je, wewe una maneno ya neema ya kumpa mwingine mhitaji?
Do you have the words of grace to edify?
Umhubiri, umshirika?
A preacher, a follower?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi 13:7.
Read for us Romans 13:7.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Ah, basi.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
Peni watu wote haki zao.
Render all their dues.
Stahilie hofu hofu, heshima heshima, kodi kodi.
One deserving fear, fear. One deserving honor, honor. Custom, custom.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mhubiri kweli na mamlaka kweli.
A preacher with a dominion truly.
Hata kama dada huyu amkosa, ndugu huyu amekosa.
This sister or this brother is wrong somewhere.
Lakini je, jinsi ninavyomuonya na jinsi ninavyomkemea ni haki yake?
But the way I'm warning him and the way I'm rebuking him, is it right for him to?
Amen.
Amen.
Ni sawa.
It's okay.
Ubosi kweli kazini, lakini huyu hata kama amekosa, je, jinsi unavyomnenea ni haki?
A boss at work truly. But even if this person is wrong here, the way you speak to him, is it right?
Kila mmoja ampe mwenzake haki yake.
Everybody to render his fellow is right.
Stahilie hofu hofu, heshima heshima, kodi kodi, maneno ya neema ya kumfaa mwingine.
Was deserving fear, fear. Honor, honor. Custom, custom. The words of grace to edify someone else.
Hata hangeokoka anaokoka,
He could not be saved, then he'll be saved because of you.
hata hangegeuka anageuka,
He could not change, but he changes now.
maana amepewa haki yake kustahiwa.
Because he has been given his right.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hivyo tunaitwa wana wa Mungu.
And that way, we'll be called the children of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ni kila mmoja ajitazame, je, nina maneno ya kumfaa muhitaji mimi, au mtu wa kutumia mamlaka, mhubiri wa kutumia mamlaka mahali ulipo, mshirika wa kutumia mamlaka mahali ulipo, mzee wa kanisa wa kutumia mamlaka mahali alipo.
So it's everybody to look upon himself. Do I have the words to edify the needy person? Or maybe I use the authority. A preacher to use the authority because a follower to use the authority wherever you are. Church elders using the authority wherever they are.
Umetoka huko kweli, mzee wa kanisa, kanisani huko umekuta wandugu wamefanya kazi nzuri, ni ndugu amekuja ameona mahali panaharibika, amepatengeneza, ameleta fundi, pametengenezwa.
You've come from your home, truly a church elder. In church, you find brethren working very well. This a brother was come. He's renovating some area in church. He has brought a mason, they're repairing some.
Wasema mbona hamkunijulisha?
You say, what didn't you inform me?
Na mimi ndimi daraja, na mimi ndimi mzee hapa, na mimi ndimi chairman wa kazi.
I'm the church assistant, the church elder here, the chairman of work here.
Basi hata kama ungengojwa wewe, tena hii kazi isingefanyika vile wewe ungeifanya na ndugu ameifanya tena kwa gharama zake.
Even if you could be waited, this work could be done as you wanted upon his own cost.
Haleluya! Kwa nini hamkuniambia?
Hallelujah. Why didn't you tell me?
Asha,
Okay.
huyu naye ana mahali pa kutengeneza.
This person too is an area to amend in life.
Ndio ungengojwa wewe, ndio ungeifanya kwa njia nyingine ingipi?
For you to be waited, would you have had another way to do that work?
Sisi tu viungo sote kwa kazi ya Mungu.
We are all vessels in the work of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuwe humu, tuwe viungo.
That's why let's be here and be vessels.
Kinywa chako, misemo yako, mienendo yako iwe ya kumfaa mwingine.
Your mouth, your utterances, your man of life to edify someone else.
Utaona uombalo Bwana anasikia, maana humhuzunishi Roho wa Mungu.
You see what you pray, the Lord will do it. Because you don't grieve the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kila mmoja ajiulize, je, mimi na maneno ya neema ya kumfaa mhitaji?
So everybody to question themselves. Do I have the words of grace to edify the need?
Ni mke, ni mume, ni mwanangu, ni mama vyaa, ni mkaza mwana, ni jirani yangu?
Be the wife, the husband, my child, mother-in-law, the daughter-in-law, be it my neighbor.
Maana unapoishi na maneno ya kufaa mwingine,
Because whenever you live edifying other people, so you become a child of God.
basi unakuwa mwana wa Mungu aliye, na uombalo Bwana atafanya.
And what you pray, the Lord will do it.
Haleluya! Na ndivyo tumelelewa hapa na baba mwenyewe huyu,
Hallelujah. That's how we've been raised by our founder father,
kwa hapa kila mmoja haki yake. Ndio siku moja tulikuwa tunalala hapa, sasa nikawaza, mbona nitolewe hapa mimi peke yangu na wenzangu wanaachwa hapo wanalala?
giving all their rights. That's why one day we used to sleep here. So I thought, why should I be taken out of that room?
Missionary akaja hapa, kuna nyumba, kulikuwa na nyumba hapa, tunalala vijana, tumetandika mablanketi yetu.
Missionary came, there was a land here. We were sleeping young men, spreading our blankets down.
Akaja siku moja, niliacha shule, kaacha yote haya, nikasema natumikia Mungu.
Missionary came one day. I left school, forsook all. Okay.
I said, I'm serving God now.
Ila akaja siku moja akasema, Rimba, unalala wapi hapa?
He came one day and said, Rimba, where do you sleep?
Ndio hapa blanketi lako, chukua hii.
Are you sleeping here? Okay.
Chukua blanketi lako njoo nifuate.
Take your blanket and follow me.
Hii gorofa ilikuwa haijajengwa, ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne.
This story building was not a four-sided roof.
Njoo. Njoo twende.
Come follow me.
Njoo twende.
Just come and follow me.
Haya, akaingia pale kwa nyumba ya wahubiri.
Okay. He go to the preacher's house.
Akamuita ndugu mmoja anaitwa Peter Ndoro.
He called one brother called Peter Ndoro, the uncle to Pastor Charles.
Mjomba wake Pastor Charles. Za Ndoro, njoo hapa.
Pastor Ndoro, come here.
Nalala wapi wewe?
Where do you sleep?
Rumu hii.
This room here.
Oh, hapa ndio kitandani kwako.
So this is your bed here.
Haya, huyu rafiki yako naye atandike humu.
Now this is your brother friend here. Come share the room.
Nikawaza.
So I thought, hallelujah.
Hallelujah. Oh.
Okay.
Akanichukua Ndoro twende Mariakani.
Ndoro took me to Mariakani.
Wakati huo magodoro yalikuwa ni yale ya sufu yale.
At that time, the mattresses were full of cotton.
Kanunua godoro langu, kawa natandika.
I bought my mattress. I was spreading down.
Mwisho tuko workshop pale, kabambanya bambanya mbao kitanda cha kamba za tairi, kaweka godoro hapa.
Later on in the workshop, they are working. We improvised with the tire. Then I laid my mattress there.
Ni baba missionary.
It was the father missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini ana maneno ya kufaa mwingine.
But yet there was to edify someone else.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Okay.
Basi tukawa marafiki na Ndoro huyo.
So we are so friends to Ndoro.
Ni kalamu tunaenda sote kununua.
Bitter pain, we go together to buy.
Hata wazee wakajua Rimba na Ndoro ni marafiki, si wa kupotezana.
The elders knew Rimba and Ndoro. Very good friends, not to mislead one another.
Na ukitaka habari za Rimba uliza Ndoro, na ukitaka habari za Ndoro uliza Rimba.
If you want to know Rimba, ask Ndoro. If you want to know about Ndoro, ask Rimba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata wazee wa kanisa wakajua hivi.
The church elders knew that.
Si marafiki wa mabaya.
Not friends for evil.
Mbona wewe una misemo ya kukwaza mwingine?
Why do you have the utterance to offend other people?
Hujali mwingine amefanya, je, ana amani?
You don't care what will happen to someone else, whether he has peace, so long as you have your own peace.
Bora wewe una amani yako tu basi. Furaha yako ni wewe umefanikiwa, lakini huna mwingine hayukoje, mwingine yukoje.
Your joy is you prospering back.
Hata ukisikia mwingine amefanikiwa unasikia vita.
However one will react, when you hear one established to fight in you,
Basi una roho isiyo ya kufaa mwingine, na utaona Mungu hafanyi kazi na wewe.
so you have a spirit that doesn't edify someone. You will see God won't work with you.
Muombe Bwana, nijalie niwe na roho na maneno yaliyo ya kumfaa mhitaji popote pale nilipo maishani mwangu.
Pray to the Lord, enable me to have the spirit and the words that benefit or edify someone. Wherever I am in my life, I should have the words in my home, my place of work, in my preaching,
Niwe na maneno, ni nyumbani mwangu, ni kazini kwangu, ni katika kuhubiri kwangu, ni katika kazini, kuwa mwajiriwa, niwe na maneno ya kumfaa mhitaji, ni mfanyakazi mwenzangu, nisije nikakuhuzunisha wewe Mungu siku zote roho.
in being an employee, I should have the words to edify, be it my fellow workmate, lest I grieve you, God.
Maana unapokwaza mwingine umemhuzunisha.
Because whenever you offend someone else, you've grieved God.
Ndio weza kuona waomba mengi hayawi.
You can see you are praying for many, nothing happens.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Anasema neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu,
He says, no corrupt communication to come out of you, but the ones to edify the needy.
bali la kumfaa mhitaji. Usiwe yule ambaye ukiona ndugu ambaye hana cha kukufaa basi unamsukuma sukuma, unamsukuma sukuma.
Don't be one whom, when you see a brother not edifying you, now you kick him away and kick him away.
Lakini ukipata ndugu ambaye ndiye anakufaa, basi ndio unamheshimu na kumleta karibu.
But should you get a brother edifying you, so you honor him and bring him so close, not knowing that
Usijue ya kwamba aliyemfanya huyu awe na kufanikiwa kwa kufaa ndiye anayeweza kufanya hata huyu ambaye leo hana kitu kesho awe kitu.
whoever made this to be rich is the one who can make this other person to be rich and edify you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hivyo hivyo unavyotambua huyu na kumhesabu bora, hata huyu asiye na kitu, asiye na mbele wala nyuma, kesho atakuwa na mbele na nyuma.
All the same, the way you recognize this person, one without anything, totally destitute, tomorrow he'll be established.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapeni watu wote haki zao.
Render all their dues.
Stahilie hofu hofu, astahilie heshima.
Who are deserving fear, fear, and deserving honor, honor.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, kwa neema kuu ambayo Bwana umetupa. Umeona Bwana tunaishi kukuhuzunisha Roho wako Mtakatifu kwa sababu ya kukosa maneno yaliyojaa neema ya kumfaa muhitaji. Kila mmoja kwa mwenzake ni muhitaji. Umjalie kila mmoja Baba awe kinywani mwake, moyoni mwake, kila wakati, mahali popote anapoishi, awe kinywani mwake na moyoni mwake aumbike kuwa na maneno ya kumfaa muhitaji, yaliyojaa neema ya kumfaa muhitaji, ili asiishi maisha ya kuhuzunisha wewe, ni nyumbani mwake, ni kazini kwake, ni shambani, ni katika kuajiriwa. Kila mmoja Baba umjalie, maana tuko katika safari ya ufalme wako Bwana.
Umuponye kule kuishi maisha kuhuzunisha wewe, maana ajapohuzunisha jirani hivyo amekuhuzunisha wewe Bwana. Ajapohuzunisha mke ni mume, ni mwana, ni mkaza mwana, ni mama vya, hivyo amekuhuzunisha wewe. Umjalie kila anayekujia kinywani mwake, moyoni mwake Baba, kila limtokalo liwe la kumfaa muhitaji, liwe la kumfaa muhitaji. Kuhesabiana bora, kila mmoja ampe mwenzake haki yake, astahilie hofu hofu, heshima heshima, na hivi tutakuwa warithi wa neema ya uzima, na ndivyo tutaitwa watoto wako Baba. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mungu amwanzishi kutimiza hilo, Kristo Yesu kutimiza hilo. Hatuwezi kujiumba wenyewe, wewe ndio unaweza kutuumba tuwe hivyo Baba, maana ndivyo tumelelewa na Baba. Asante kutimiza, kutenda. Hebu ndugu mpendwa, je, ni wewe ushindapo
Beloved, are you the one whenever you stay,
huache amani kwa unaoshinda nao?
you don't give peace to those who stay with?
Je, ni wewe unayependelea wenye nguvu, wanyonge unawatupa kando?
Are you the one favoring those who have something with them?
Huna maneno ya neema ya kumfaa mnyonge?
You don't have the words of grace to edify the weak.
Upendeleo wako ni wa wale wenye nguvu,
You favor those who are established.
basi huna maneno ya kumfaa mhitaji.
So you don't have the words to edify the needy.
Mwambie Bwana, nimekuhuzunisha, imetosha.
Tell the Lord, I've grieved it enough.
Nyumbani mwangu, jirani zangu, katika kazi yangu, nijalie Baba kuwa na maneno ya kumfaa mhitaji.
In my home, my neighbors, in my place of work. Enable me, Father, to have the words to edify the needy.
Ni mke wangu ni muhitaji, ni mwanangu ni muhitaji, ni mzazi ni muhitaji, ni mfanyakazi ni muhitaji, tajiri ni muhitaji.
Beat my wife, my needy person. My child is a needy person to me. My parents are a needy person to me. My worker is a needy person. The boss is a needy person.
Niwe saa yote na maneno ya kumfaa muhitaji yaliyojaa neema.
Every time to be having the words to edify the needy. Full of grace.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umetuona Bwana, tumeishi, tumelelewa na neema nyingi na mwanzilishi wako na watumishi wako waliopita. Ndio maana tukapata imani ya kukufuata wewe Bwana Yesu. Waajalie Bwana watu wako Baba kuwa wale vinywani mwao maneno ya kumfaa muhitaji, ukawaokoe kule kukuhuzunisha wewe Mungu, Roho wako Mtakatifu, kwa kuishi na matukano na fedheha. Ni asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Na hiyo ndani ya moyo wa kila mmoja. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Hata hiyo ni semina ya wahubiri wote na washirika wote.
That is the seminar of the preachers and all the followers.
Amen.
Amen.
Semina hiyo. Waomba tufunge macho
Ask you to close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana ISMAEL Rimba Mwadzombo. Ninakushukuru nalitukuza jina lako Mfalme kwa ajili Bwana ya neno lako la uzima ambalo Bwana umenena nasi Bwana katika mchana wa jioni ya leo. Maana umeona Bwana ndani ya mioyo zetu, mfalme wa amani Bwana, unayechunguza nyoyo za watu wako, Baba, ukaona Bwana tumejaa Bwana maneno ambayo si ya kuokoa Bwana, ambayo si ya kufaa wahitaji, mfalme wa amani, ya kufaa nyumba zetu, ya kufaa majirani zetu, ya kufaa watu wako, mfalme wa amani Baba, ndiposa Bwana ukatia siri hiyo ndani ya mtumishi wako Baba, na kushukuru na nitukuza Baba jina lako katika jioni ya leo, maana kila mmoja wakubwa kwa wadogo ambao wamedai Bwana neno hilo, na hakika mfalme wa amani umeajalia kila mmoja Baba maneno ya kufaa, maneno ya kufaa Baba, na kuondoa maneno ya kuhuzunisha watu wako. Kumbe ukihuzunisha Watu wako Baba, unahuzunisha roho wako. Asante Bwana Yesu, nashukuru naliinua jina lako Baba. Angalia tumefikia tamati ya ibada ya leo. Ee Mfalme wa amani, muzidishie mtumishi wako Baba maneno ya kufaa roho zetu. Mfalme wa amani, nyumba ya mwanzilishi wako kaifunike kwa amani, wahubiri wako Bwana na waumini wote, kanisa lote kwa jumla Baba lifunike na utukufu wako Bwana. Asante Bwana Yesu, nashukuru nikiamini umesikia na waenda kutenda Baba na kutimiliza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante.
Mungu wetu atubariki sote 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 sote.
Amen.